Ni mara nyingi wanazungumza na kuthibitisha wazi kwamba hakuna kitu kibaya kama maumivu ya mapenzi, na ni kama tu coincidence hivi, ni kama jambo tu limesukuma mimi nikawa na topic hiyo mara kwa mara, ama nikawa nazungumza neno hili mara kwa mara, lakini pia tumeshuhudia mambo hayo yakiendelea kujitokeza mara kwa mara, na nilikuwa nikizungumza sana hiyo habari kutokana na kile ambacho alikuwa kikichapisha DJ7 mara kwa mara, akizungumzia ama akielezea maumivu yake ya kimapenzi, namna ambavyo anaichukulia kile kilichofanyika kwa rafiki yake pamoja na aliyekuwa rafiki yake wa kike ambaye yeye alituaminisha anampenda, lakini inavyoonekana hakuwa kwenye mahusiano. Sasa vivyo hivyo wiki hii kumekuwa na vijembe ambavyo chanzo kikubwa ni mahusiano, na mbaya zaidi kwa hili ambalo limejitokeza sasa si mahusiano tu ya uchumba ama kimapenzi, bali ni ndoa kabisa. Tunafahamu Dulla Makabila na bidada Zainab ama maarufu kama Zaylissa walifunga ndoa wakawa mume na mke kabisa. Waswahili wanasema pika pakua. Ndoa yao ambayo kwa bahati mbaya haikudumu sana kutokana na ujana na mambo mbalimbali ambayo wao wenyewe hawakuamua kuyaweka wazi moja kwa moja, lakini tulishayafahamu kumtaani na tulijua kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Sasa kufuatia changamoto hiyo, tunafahamu Dulla Makabila mara baada ya Haji Sunday Manara kumvisha pete aliyekuwa mke wake, kwa maana ya kwamba anaingia kwenye uchumba na Zaylissa tayari kwa ajili ya ndoa, Dulla Makabila aliachia wimbo ambao watu wengi sasa wakarelate moja kwa moja na Haji Sunday Manara. Huo wimbo unaitwa Enjoy. Mambo mengi yaliyozungumzwa mle ndani, amemwimbia mwanamke ambaye ameachana naye. Mimi binafsi sijui ni mwanamke yupi kwa sababu mle ndani hakutaja jina lolote, ingawa watu wanasema ni message ama ni ujumbe moja kwa moja kwenda kwa Zaylissa. Sasa katika huo wimbo bwana Dulla alizungumza mambo mengi sana yanayomhusu ex wake, kwamba saizi anaolewa afurahi, kwake yeye alikuwa anameza pitu, basi kwa huyo aliyempata amzalie japo mtoto. Anasema alikuwa aliwahi kumnyima penzi wakiwa ndani ya ndoa kabisa, kisa 800,000, na mara baada ya kumpatia ndo akatoa, kwa maana alimdangia tangu akiwa kwenye ndoa na mambo mengine mengi, wakisema siri yetu naitunza, hakikisha huyo bwana usimwambie ama asijue kama hujui kupika. So a lot of things alizizungumza Dulla ndani ya wimbo huo. Sasa kama sehemu ya promotion ya wimbo wake, akawa na posti picha tofauti tofauti za wale ambao wanadate wazungu, ambao wana mahusiano na watu wenye ngozi nyeupe, kwa maana ya white men, mara nyingi tunawaita hivyo, huku akiwaandikia baadhi ya maneno. Sasa juzi aliposti picha moja hivi ambayo kidogo ilileta utata, ikamfanya aitwe kituo cha polisi. Moja kati ya kitu ambacho kimeumiza watu wengi sana ni kile ambacho kimefanyika, huku Haji Sunday Manara akiwa ni mhanga wa moja kwa moja. Aliposti picha ya sokwe mmoja hivi ambaye nadhani ana udhaifu wa ngozi pia na yeye yule sokwe ni mzee kidogo na ni sokwe maarufu sana katika mitandao ya kijamii. Baada ya kuposti hiyo picha, chini akaandika akasema, dada zetu wana roho ngumu sana. Afu akaachilia hivyo. Baada ya hiyo posti tukaja kusikia taarifa kwamba Dulla ameitwa kituo cha polisi Oysterbay na anatakiwa kuripoti asubuhi ya leo. Bahati nzuri tukawahi mapema kituo cha polisi. Mbaya zaidi ni mazingira magumu ya kupata picha katika eneo hilo. Tunafahamu kituo cha polisi na baadhi ya maeneo mengine ya usalama huwa hayaruhusiwi kupiga picha, lakini Dulla mapema kabisa alitii wito na kufika kituoni ambako alitakiwa kwenda kuripoti kama ilivyoelezwa. Hapo awali Dulla alithibitisha kupigiwa simu na kituo cha polisi Oysterbay akishtakiwa ama akihitajika kufika kwa ajili ya kujibu maelezo ambayo bwana Haji Sunday Manara alipeleka malalamiko. Sasa watu wengi mtandaoni wakawa wanamuonea huruma na kumsikitikia Dulla. Kwa nini Dulla awekwe chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kwa kosa ambalo halina kichwa wala miguu, lakini pia hakuna sehemu yoyote ambapo alimtaja mtu. Watu wengi wanazungumza kwamba Manara anakuwa ni mkorofi kuwasema watu, kuwatania watu, lakini mwisho wa siku kakutana na Dulla amekuwa ni kiboko yake, anakimbilia polisi. Watu wengi wakasema kitendo cha Dulla kuwekwa chini ya ulinzi ama kuzuiliwa na polisi, kwa sababu inavyosemekana tetesi zikawa zinasema lengo ilikuwa ni Dulla kulala ndani, lakini Dulla akasema mimi kama nitalala ndani basi naenda.
Lolote na liwe, lakini nitatii wito kama nilivyoitwa, nitaenda kusikiliza ili nifahamu ni kitu gani kinachoendelea, na mshtakiwa wake ama mlalamikaji akiwa ni Haji Sunday Manara. Moja kati ya habari ambayo imekuwa kubwa sana sana katika mitandao ya kijamii na imeshtua watu wengi sana. Nimepita katika peji tofauti tofauti, watu wakimwombea kila lenye heri Dulla Makabila, lakini wengi wakitag post, I mean wakitag page, official page ya polisi Tanzania kwamba wengi tunaamini haki itatendeka, Dulla atakuwa huru, Dulla hana kosa, Dulla hajamtaja mtu yoyote, tunasimama na Dulla na mambo kadha wa kadha. So leo Tanzania kumekuwa na mambo mazito mawili, huku maandamano yanaendelea ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini huku pia sakata la Dulla likizidi kupamba moto kabisa. Mange Kipambi, Mbin Kazumari na watu wengine kibao wamepita katika peji zao wakimuunga mkono Dulla Makabila. Si hao tu, Ahmed Ali msemaji wa Simba na yeye kazungumza jambo kwamba binafsi wananyamaza tu, sitakai kumtania Haji Manara kwa sababu nafahamu ni kiumbe dhaifu sana na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa bahati mbaya sana Haji amekuwa ni mtu ambaye yeye mwenyewe anajibizana na watu wengi sana. Yani yeye mwenyewe Haji Manara ni mtu ambaye amekuwa akiwacharula watu wengi sana. Yeye mwenyewe amezungumza na anasema kwenye press ambayo tulifanya naye alisema yeye haofii wala haogopi mtu yeyote kumwandika, wamwandike vibaya vyovyote vile, as long as deals zinaingia kwake haina shida. Lakini kinachoshangaza watu ni kwamba je, ni kwa nini baada ya wimbo wa Dulla ambaye hata hajamtaja mtu awaye yeyote, yeye kaamua akimbilie kituo cha polisi na kumshtaki kijana wa watu? So watu wengi wanachokilalamika ni kwamba free Dulla na jeshi la polisi lisimuweke ndani Dulla, badala yake ifuatilie na kusikiliza pande zote mbili. Lakini hakuwa peke yake Dulla mapema, dada yake ambaye tunamfahamu, yule akifungua kinywa chake bwana, kila mtu anajua vizuri, dada yake Dulla Makabila za Kijiwe Nongwa. I mean, yeye Mama Kimbo kama sikosei, yes, alifika pale mapema na yeye mwenyewe akazungumza wazi kwamba yeye ni dada yake kabisa wa Dulla na anaamini kwamba Dulla na Zaylissa bado wanapendana. Hilo liko hivyo. Anasema hata watu waseme Dulla analia, analilia penzi na nini na nini, lakini ninachokifahamu mimi, akizungumza dadake Dulla, ni kwamba mimi wale najua bado wanapendana, so watajua wao namna gani anaweza kaaseto mambo yao. Hakuna kitu kibaya unaoa mke ambaye unafahamu kabisa moyo wake bado upo kwa mume wake wa zamani, lakini kwa sababu Haji Sunday Manara ni mkali wa hizi kazi na ana uzoefu mkubwa, naamini atajua namna ya kulihendo hili. Lakini mpaka tunaondoka Oyster Bay, Dulla Makabila bado alikuwa akiendelea kuhojiwa, so hatufahamu ni nini kinachoendelea mpaka sasa. So lolote litakalojili kuhusiana na Dulla Makabila, basi tutahakikisha na kufahamisha na kukujulisha haraka iwezekanavyo, kwa sababu saizi imeondoka katika ile vita ya mtandao ama ubishani wa kwenye mtandao, umeshageuka kuwa ni physical battle ambayo mpaka watu inafikia hatua wanapelekana vituo vya polisi. Maoni yako ni muhimu zaidi, tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.